Langu Salum Bas Nassor, ni rais wa wachezaji wa zamani wa Zanzibar, Zanzibar All Stars. Kuhusu swala la vijana kucheza mpira kulinganisha na wakati ule wetu sisi tulicheza, mimi nilicheza kwenye miaka 72, 73 hizi mpira wa kitoto. Lakini sasa hivi kuna utofauti kweli, na kuna mambo mengine pia hayaleti tija nzuri kwa nchi. Kwanza sasa hivi kuna swala la treatment, matibabu. Unaweza kukuta vijana wanacheza hapa, ukija hapa, lakini hauoni kama kuna labda mtu ambaye yuko katika medical akuweza kuwasaidia. Kuna siku moja tumetoka mazoezi hapa, tukakuta mechi moja ya Central League, lakini kuna mtoto alikuja akaanguka hapa, akaumia vibaya sana hapa, akatolewa nje tukamshuhudia sisi, lakini utakuta hakuna treatment yoyote, hakuna daktari, hakuna mtu yoyote ambaye ana weledi. Lakini kuna tunacheza sisi, alikuweko mtu daktari au hata mtu mwenye idea. Hilo ni kitu muhimu sana katika kujenga, kwa sababu vijana tunawategemea sana. Lakini sasa hivi limekuja limeingia hichi kitu pia, mambo haya ya udhalilishaji ambayo sasa hivi yameshamiri, ambapo hata rais wa nchi Dr. Hussein Mwinyi anapiga vita kwa sasa. Mambo hayo utakuta huku huku huku, na mimi niliwaambia kwamba ZFA huku yanaonekana pia yapo, na swala la mpira linabeba watu wengi. Kwa hiyo indhari yangu kwamba huku nako hawa ZFA waweze kucontribute hawa makocha ambao wanafundisha vijana. Lakini vile vile katika kwa training ya vijana hawa wanatakiwa walimu wao walikuwa wanatakiwa wale walimu ambao wana umri mkubwa, kwa sababu wanakuwa ni walimu alafu wanakuwa ni wazee. Sisi wakati tunacheza walimu wetu walikuwa watu wazima wakubwa, lakini leo utakuta vijana wadogo, lakini utamkuta yule kocha wao naye kama wao, age zile zile, mambo yao vile vile, utakuta kwa hawa wanakuja tukucheza, lakini hata elimu ya skuli, matatizo ya nyumbani hawapati mtu kuja kumuuliza. Wakati ule sisi kama kuna matatizo shule skuli, basi yule kocha wako namuita na mwambia mwalimu, bwana mimi skuli leo nimeambiwa nisiende hivi na hivi. Pengine baba anamhofu kumwambia, pengine baba atakupiga, lakini mwalimu huyu anachukua kweli, mwalimu anachukua jukumu la kwenda kweli, basi huyu kidogo imetokea hivi na hivi, lakini kwa sawa mambo. Lakini sasa hivi vijana wadogo, kwa hiyo kuna hatari ya kupenya mambo kama haya ambayo sisi wazee tunaungana Rais Mwinyi kuyapiga vita sana, kwa sababu hayapendezi na yanatia aibu. Kwa hiyo nadhani na hili nalo pia litazamwe kwa ZFA waweze kuwa na usaili wa makocha wote hapa. Lakini vile vile pendekezo letu kwa wale walimu wenye umri mkubwa, yani kwa mfano kama mimi hapa umri wangu, basi mimi ndio nina academy, sio mtoto na miaka 16, kocha na miaka 17. Kuna mambo hapa katikati hapa yanaweza kuwa hayaendi sawa kama tulivyokuwa sisi wakati.
Lakini kuna vitu gani vizuri ambavyo pia unaviona pengine sasa vinaimarishwa ili kuweza kupata wachezaji wazuri wa baadaye?
Well, kuna well organizer, kuna hao walimu tunaozungumza kwamba ni wadogo, lakini walimu ambao wamesoma, wana leseni, wanafundisha, hakuna shida. Lakini jambo jingine vile vile organization yao nzuri, utakuta kuna dressing nzuri kwenye mazoezi, unajua hii timu gani, hata coach wenyewe unajua hawa timu gani, yani wako well organized. Kwa hiyo lakini ligi zao wanacheza kwenye ligi ambazo zinatambulikana vile. Wakati ule sisi wakati mwingine tunacheza kwenye ligi tu hivi hivi. Utakuta sasa kuna ligi zinajulikana, utasikia kuna mashindano kama hapa nimeiona timu ilikuwa hapa, timu ya Combine ya taifa ya chini ya watoto wenye umri mdogo, kwa maana wana combine wako wasema ndio, wakati sisi kwa hakuna masuala ya combine
Nyinyi timu yenu ni wachezaji nyota wa zamani ambao mmecheza katika timu za taifa, timu ambazo zimepeperusha bendera ya nchi, na sasa hivi wewe ni rais, mnatoa mchango gani nyinyi hasa, au mko tayari vipi katika kusaidia maendeleo ya soka hasa ya vijana wetu ili tuwe na wachezaji wazuri kama mlivyo?
kubwa katika vijana wadogo. Sisi tulikuwa tunataka kukutana na ZFF ambao sasa ndio wanaosimamia mpira wa nchi, ili kuona namna gani sisi tunaweza kutoa mchango wetu, kwa sababu tuwapate wao tuwasikie, alafu na sisi ndio tuweze kuyafanya kazi. Hatuwezi tu kuwafuata kwenye vilabu tukawa tukupita nje, tupite katika association kwanza, tuone una changamoto gani, unahitaji gani. Humu ndani ya hii klabu yangu wachezaji wa zamani wamo makochi, wamo madaktari, wamo watu ambao wako katika sehemu mbalimbali ambao wanaweza, lakini kwanza twende tukakae tuonane nao, tuwasikilize kuna nini ambacho wazee wanatakiwa sisi tufanye. Isipokuwa kubwa zaidi sisi tunataka tuone Central League, Junior League, Juvenile zirudi kama pale ilivyokuwa zamani. Huo ndo mchango wetu mkubwa, tuone tunarudi kama vile zamani. Sasa hivi Junior League na Central League hazina msisimko. Wakati ule kwenye miaka ya 78, 79 wachezaji wa timu ya taifa walikuwa wanatoka katika Central League. Abdul Wakati Juma alitoka timu ya taifa kutoka Central League. Na Boniface Joseph Mwale alikuwa goalkeeper wa Small Simba. Walikuwa ndio kwenye timu ya taifa kutoka Central League. Lakini sasa hivi hamu ile bashasha, ule ushindani wa Central League haupo. Na yote kwa sababu Central League imeingizwa ndani ya circulation ya ZFF. Wakati ule Central League ilikuwa separated. Wana kamati yao ya Central League, wana ubao, wana alama zile, unapita, we mrefu utakuwa Junior League, we mfupi utakuwa Juvenile, we mdogo utakuwa Central League, vitu kama hivyo. Sasa ile kuingiza kule, sasa TFF, ZFF wana mambo mengi.
Kwa hiyo hawawezi sana kuwa makini sana kwenye hawa watu wa Central League. ZFF wana timu ya taifa, wana under 20, wana soka la wanawake, wana ligi ya daraja la kwanza, ligi ya Premier, ligi ya daraja la pili, zote wao. Sasa mimi nadhani tungerudi kama zamani, tukakaa simu ya madaraka, tukaachia kamati ya Central League, mwenyekiti wao, katibu wao, wakanda wao, kanuni zao, hata fomu za usajili ziwe wao, wao wenyewe waachiwe wao. Nadhani tunaweza tukarudi kama vile ambavyo tulikuwa kwa pale zamani.